Habari za muda huu mtazamaji wa Bongo5 TV. Leo tunayo exclusive interview na Frida Gali. Huyu ni msanii wa muziki wa gospel lakini pia ni askari wa jeshi la polisi na amekuwa akifanya vitu hivi kwa pamoja kwa muda mrefu. Lakini tukaona tumtafute tuzungumze naye kuhusiana na maisha yake, kuhusiana na kazi anayoifanya jeshi la polisi, lakini pia muziki anaofanya wa gospel. Lakini hivi karibuni kuna clip fulani tumeiona mtandaoni, alikuwa anaongea na mashabiki wake kuhusiana na namna wanavyomchukulia baada ya yale mambo yote, sijui jeshi la polisi limefanya nini, limefanya nini. Maswala yamekuwa mengi sana juu yake na mengi mpaka ameamua avunje kauli kuhusiana na hayo mambo yanaendelea. Frida, mambo ni aje?
Salama kabisa.
Poa kabisa.
Poa kabisa.
Wengi wanakuchukulia tofauti sana kwenye mitandao ya kijamii. Wanashindwa kutofautisha kati ya wewe na Frida Gali na taaluma au kazi yako ya ujeshi wa polisi.
Kweli kabisa. Nimeliona hilo kutokana na comments, kutokana na DM ninazozipata. Naona watu wananichukulia tofauti kwa kweli. Ndio.
Wanakuonaje wewe?
Wanaona haiwezekani polisi akaimba nyimbo za Injili. Ninavyoona mimi wanavyofikiria haiwezekani. Yu ni nani? Kwa nini aimbe? Kwanza polisi ni wako hivi, wako hivi. Unajua kila mmoja ana mapokeo yake ya jinsi anavyolichukulia jeshi la polisi na anavyowachukulia polisi. Yeah, ndio.
Wengine wanakuhisi labda kwenye kazi maalum, mama ikoje?
Sijajua, lakini kuna comments ambazo napata siku nyingine mtu anakuambia haiwezekani kondoo akawa ndani ya mbwa mwitu. Mara nyingine anakuambia polisi ni wale wale. Sasa unashindwa kuelewa yani ni kitu gani wanachokimaanisha. Mimi mwenyewe kidogo napata changamoto, sijajua, lakini nitamani wanielewe na wanitambue kwamba huyu ni Frida Gali, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia vile vile ni polisi. Polisi naye ni binadamu kama binadamu mwingine, naye ana madhaifu kama madhaifu mengine, lakini mimi nafikiri sio vizuri wanibebeshe mizigo ya watu wengine.
Okay.
Ndio.
Inaathiri kwa namna moja nyingine kwako?
Naona kidogo inanipa shida kama unavyojua, kuna mambo mengine huwezi kuyavumilia. Mtu anakuambia si uache tu hiyo kazi uende kwenye kuimba. Siku moja kama ukifuatilia page yangu niwahi kuzungumza nao, nikaambia jamani, mnanishauri niache kazi, lakini mbona mimi naona sawa tu kuwa mtumishi wa Mungu na bado niko ndani ya jeshi la polisi. Lakini unaona hamna, haiwezekani ukaimba huko mle, yani wote. Lakini unaona kidogo na hata na watumishi naokaa nao kidogo wanakuwa na wasiwasi, huyu labda ni katumwa. Unajua mimi sijaelewa vizuri. Yeah. Ndio.
Upande wa tunajua unaimba gospel na tutapata hapa vionjo fulani leo hii, lakini nataka nielewe tu kwa upande wa viongozi wako wanalichukuliaje hili?
Yani sasa hivi kwa kweli ninaweza kumshukuru Mungu, viongozi wangu wananielewa sana. Kama umeweza kufuatilia kwenye page yangu ya Instagram, nilikuwa na uzinduzi tarehe 25 mwezi wa 10. Mgeni rasmi niliyeweza kumwalika siku ile ya uzinduzi alikuwa ni afande mmoja, afande wa Kuriamba, ambaye ni kamishna wa jeshi la polisi. Na hakuweza kufika, akanitumia kiongozi, lakini halikubali mwaliko wangu na akaupokea na akaniambia atakuwepo, kama hataweza kufika atanipa mwakilishi, na kweli akanipa mwakilishi. Nilikuwa na uzinduzi tarehe 15 pia mwezi wa 11 mkoani Mwanza. Kama uliona niliondoka kwenda Mwanza. Mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa John Mongella. Nilifika pale naye tukawasiliana naye, akaniambia amewachia maelekezo katibu wake, katibu wake ndiye akaja kumchagua mwakilishi. Kwa hiyo nilivyomaliza tamasha langu nilienda kumuona afande wangu, afande Mlilo pale na kumwambia kwamba bwana, niko mkoani hapa, nikamwona OCD wangu pale mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kidogo najiona kwa kweli, najisikia fahari na viongozi wangu hawajanitupa mkono kwa kweli. Yeah.
Wanakuambia neno gani kupitia kazi hii unayoifanya?
Wananitia moyo, wanasema sawa tu kumtumikia Mungu na bado ukawa ndani ya jeshi la polisi, wanaona sawa tu. Lakini watu je, kule wananipokeaje? Changamoto sasa hivi ni watu wanaonipokea ndo kidogo inakuwa shida, lakini ndani ya jeshi la polisi tuko sawa kabisa.
Okay, Frida Gali, na mziki wa gospel unaendelea na licha hizo changamoto kadhaa ambazo umekuwa ukikutana nazo, na safari yako unaionaje ulivyoanza mpaka sasa hivi?
Nina mafanikio makubwa sana. Na ndio maana mimi nasema Yasini, ni bora mtu akafanya kitu kingine asiniongelee ndani ya huduma yangu kwa kweli. Yaani kwenye maisha yangu ya kawaida nikikosea kawaida unaruhusiwa kunisema unavyojisikia. Lakini kwenye gospel najua mimi nilivyoriski maisha yangu. Najua kwa kipindi naanza nilivyojiriski na kazi kama unavyojua. Yaani sikupata support ya mtu yeyote. Mtu anakuambia hivi, lakini nikasema mimi najitoa mwanga. Kitakachokuja na kije, kwa sababu ni wito ambao ulikuwa ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nilipofikia, kwa kweli nimepata mafanikio makubwa sana. Na sikuwahi kupata jina kubwa, na nasema sikuwahi kupata jina kubwa kwa sababu mimi silikuwa situmii mitandao sana. Lakini kwenye gospel nipo takriban miaka 8 tokea mwaka 2012. Nipo ninaimba na sikupendelea sana mitandao. Lakini baada ya kukaa na watu wakaniambia hapana, lazima watu wakufahamu, lazima watu wakujue. Nafikiri nimeanza mitandao mwaka huu, nafikiri mwezi wa 10 ndio siku ambayo mimi ni mwezi wa 10, mwezi wa 7 wa 6 ndio kipindi nimeanza kuingia kwenye social media. Na kwa kweli naona mapokeo yake ni makubwa sana. Yep, nina mafanikio makubwa sana kwa kweli. Ndio.
Na unasema ulikuwa Mwanza. Mwanza ulikuwa kuna project ya uzinduzi wa album ama?
Ya albamu yangu ambayo nimezindua hapa, ambayo nimeizindua tarehe 25 mwezi wa 10 pale KKT Kigamboni Mji Mwema. Nilienda kuizindua pale tena KKT usharika wa Kiloleli Mwanza. Kwa hiyo ni hiyo hiyo albamu yenyewe, na baada ya hapo nikasema nitulie kwanza, lakini nafikiri mwezi wa pili nitaelekea Bukoba. Ni wapi na ni sehemu gani nitaenda kuzindua, nitawafahamisha mashabiki zangu. Jeshi lina utaratibu wake. Lakini pia nilichogundua, jeshi wanaheshimu mawazo ya mtu. Na endapo akikuona wewe ni hauna shida, ni mtiifu, unafanya kazi kwa uaminifu, nafikiri ukiomba ruhusa kwa kweli wanakuelewa. Na sijawahi kufanya kazi ambayo siku najua naingia kazini. Nitaarrange ratiba zangu, labda siku ambayo niko off. Mara nyingi nafanya kazi, uzinduzi ni siku ya Jumapili. Na Jumapili ni siku ambayo watu wanapaswa kwenda kanisani. Kwa hiyo naona siingilii sana kwenye kazi za, siingilii sana, siweki mambo yangu sana kwa ndani ya jeshi la polisi. Natafuta muda ambao siwezi kuwakwaza viongozi wangu. Ndio muda ambao mimi nautumia kwenda kufanya mambo yangu. Ndio.
Kuna kitu gani umegundua ukiwa katika pande mbili? Unaimba gospel kama raia, lakini pia ukiwa ndani ya jeshi la polisi. Kitu gani umegundua ambacho kiko tofauti?
Nimepata mafanikio makubwa, lakini pia nimepata kujua mambo mengi sana. Unajua mimi niko karibu na watu kuliko watu wanavyofikiria. Niko karibu na watu na naweza kuongea na watu wote. Na wakati mwingine watu wamekuwa wakiniamini kwa ajili ya gospel. Unajua, yani watu wengine wananichukulia tu kawaida huyu hivyo, lakini mtu na mtu anakuja kunipa siri na anakuambia nimekwambia jambo hili kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Nina shida 1 2 3, au nyumbani kwetu au mtaani kwetu kuna shida 1 2 3. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kulitatua, tunalitatua na amani inaendelea. Kwa hiyo ni hayo ni mafanikio yangu makubwa sana ndani ya jeshi la polisi. Ndani ya jeshi la polisi niko sawa, nikienda uraiani na marafiki kama wote. Nikienda kanisani wananiheshimu, wananielewa, wananipenda. Kwa hiyo najisikia raha kwa kweli. Ndio.
Hawa watu ambao wanakuzungumzia vibaya mitandaoni, una lipi la kuambia?
Na mimi nilikuwa nawaomba tu wanielewe kwamba mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na nikiwa kule kwenye mitandao, kwenye social medias, mimi nipo kama mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nipo Frida kama Frida Gali, siko kule kama Afande Frida Gali. Hivi ni vitu viwili tofauti.
WP wa nyimbo.
Yes, siko kule kama WP, niko kule kama Frida Gali. Kwa hiyo mambo ya polisi yabaki polisi, mambo ya uimbaji wa nyimbo za Injili yabaki kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini mimi napenda kukosolewa. Endapo nitaenda vibaya, mimi na huwa nawaruhusu, wananiambia, wanafanyaje, wanasema, wanatukana, wanavyojisikia. Lakini sasa nimeona imekuwa too much. Nabebeshwa mzigo mkubwa. Yaani mimi sasa ndo nimekuja kubeba tuhuma zote wanazofanyiwa kule. Mtu akitoka kule, kwanza jana nimefanywa hivi, yani kwa kweli napata shida kidogo, lakini naamini Mungu atanisaidia na mambo yataenda sawa. Ndio.
Unadhani kwa nini wanakupa shida wewe?
Sijui, siwezi kujua kwa nini wananipa shida, na wakati mwingine kuna mambo mengine wanasema, mimi Sijui kama yapo kwa kweli, na hata kama wakati mwingine naamini kama yanaweza kusemwa, japokuwa nimebahatika kupigiwa, unapigiwa simu wakati mwingine na viongozi wengi. Kama jana kwa mfano nilivyotoa ile klipu, wanasema wasikilize, wengine wananiambia wasikilize, wanasemaje? Wanatupa challenge kupitia wewe, alafu baadaye tunakuja kulifanyia kazi. Kwa hiyo mimi nafikiri wanichukulie kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, wanipende, wanisapoti kwenye kitu ambacho sitaenda sijaenda sawa, wanishauri mimi kama mimi. Lakini wasinibebeshe mzigo mkubwa kwa kweli. Nakereka na mimi unajua ni binadamu, kuna na mimi nina nyongo, Ndio maana ninashindwa hata wakati mwingine kuvumilia, naamua kuwajibu.
Kuna wakati watu wamewahi kukimbia.
Wame?
Kukimbia wakajua huyu jamaa huyu dada
Nimeshapata changamoto moja.
watu wakakukimbia.
Watu hawanikimbii kama ile kunikimbia, lakini tumeenda kwenye events yetu na nini tumepanga. Nilivyo mwingine akaja, unafanya kazi gani? Nikamwambia, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Hamna, tumesikia una kazi nyingine. Kwa hiyo unaona kabisa mtu anakuwa na wasiwasi na wewe kidogo, lakini najitahidi kuwa karibu nao, na kwa kweli siko hivyo wanavyofikiria. Mimi nikiwa kwenye kuimba, niko kwenye kuimba kwa kweli. Na napenda sana kuimba, napenda kumtumikia Mungu. Ni kuimba kumenitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Kuimba kumeyabadilisha maisha yangu. Kuimba kumebadilisha taswira na maisha yangu kwa ujumla kwa kweli. Yeah.
Mipango sasa ikoje? Tumeona album ndio hivyo imetoka na unazunguka mikoa mbalimbali. Unawaambia nini mashabiki wako kwa ujumla?
Yeah, mimi nawaambia mashabiki zangu bado napambana, bado najikongoja, sijafika pale ambapo ninahitaji kufika. Nahitaji support yao, nahitaji ushauri wao kuhusu uimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini pia na washukuru walimu wanakuwa wananitumia message, fanya hivi, fanya hivi, sauti bado. Na kweli kipindi naanza nilikuwa na challenge ya sauti, lakini sasa hivi naona na kidogo na improve, kwa sababu ukiangalia albamu ya kwanza, albamu ya pili mpaka hii ya tatu niliyotoa, naona kabisa ninapiga hatua. Kwa hiyo wanivumilie kadri ninavyoenda, na kubali ushauri wao, nitaufanyia kazi na mimi nitakuwa Frida kama Frida, na nitafika ninapotamani kufika. Ndio.
Kwenye Injili umefuata pesa, umefuata nini?
Huduma tu. Kwenye Injili hamna pesa, asikudanganye mtu kwamba unaenda eti sehemu fulani upate pesa. Hapana, mimi na mshahara. Kwenye Injili hamna pesa, ni huduma tu. Kama Mungu akiamua. Hata hivyo mimi nimebarikiwa tayari kama mshahara, pesa ya kunikidhi mimi mahitaji yangu, ya kunifanya nikafanya mambo yangu ya msingi. Mungu ameshanijalia, kisha nipa upolisi. Ninatafuta nini? Zaidi hapo ni huduma tu. Yeah, huduma kwa kweli kabisa.
Okay, so unawaambia nini sasa wale wananchi ambao wanakataa katala au wanakuja wanakataa kwako kuhusiana na muziki wako lakini pia na maisha yako?
Mimi nawaomba tu wanielewe kwamba mimi siko vile wanavyofikiria wao. Na kama ningeamua kuwa vile basi labda ningebaki kule kule. Lakini wakubali na wanikubali, wanipokee kwamba kuna askari polisi pia wanaweza kumtumikia Mungu. Na kuna askari polisi ambao ni waaminifu na wanatenda kazi kwa utiifu kabisa. Kwa hiyo wasifikirie, yani wasichukue polisi labda ikatokea mtu akakutana na polisi mmoja akamuudhi, akachukulia image ile sasa ya mtu mmoja ndio akaivalisha polisi wote. Kwa kweli watusamee pale tunapokwaza, lakini pia wanipokee kwenye huduma. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia wakubali pia kazi yangu, kwa sababu unaangalia hata waimbaji wengine wa nyimbo za Injili kuna vitu wanavyoshughulika navyo. Kuna wengine wanafungua makanisa, kuna wengine wanafanya biashara zao, wanauza nguo, wanafanyaje, tunafahamiana. Sasa na wenyewe wachukulie kama polisi ni kazi kama kazi nyingine ya wengine wanavyofanya. Yeah.
Mimi nataka tupate kionjo kidogo cha kwenye albamu yako lakini pia kwenye wimbo wako wote ambao unaupenda.
Napenda wimbo wa Kihaya.
Sawa, tuimbie.
Akatanyukwile tikoma mawe akatanyukwile tikoma. Yeah.
Okay.
Ndio.
Na kwenye albamu yako?
Kwenye albamu unapo wagusa wengine nami Bwana uniguse, unapo bariki wengine nami Bwana nibariki.
Okay, Asante sana Frida Gali. Album inapatikana wapi sasa na unawaambia mashabiki wako waipate wapi, wakufuatilie wewe wapi?
Nimeanza kuweka wimbo mmoja tu kwenye YouTube. Acha zile za mwaka 2018, mwaka huu nimeachia wimbo mmoja kwenye YouTube, ambapo sasa hivi nafanya process ya kuja kuingiza nyimbo mbili nyingine. Then niko kwenye process ya kuandaa album ya 4. Yaani mimi ni bandika bandua kwa kweli. Mimi nataka watu wasikie, wapate huduma, wapate neno la Mungu. Basi yani mimi nataka watu wafarijike, lakini pia wanipokee. Unajua ninapata challenge kubwa, napata changamoto kubwa kwa kweli. Polisi inanipa shida. Yaani upolisi kila mtu ananihukumu. Yaani sijui kwa nini. Yaani ukiangalia comments zangu, yaani utakuja kunihurumia.
Ulitamani kuacha?
Kuacha kazi? Kwa nini niache? Sipendi kuacha kwa kweli. Napenda nifanye kazi. Mimi naona sawa tu kuwa ndani ya jeshi la polisi na nikamwimbia Mungu. Yaani hamna shida. Sijui kwa nini watu
Lakini wanakupa, wanakuona kupushi sana.
yaani wanapata challenge kubwa sana kwa kweli. Sana sana sana. Ninapata changamoto mno.
Okay.
Lakini Mungu atanisaidia, anaijua haja ya moyo wangu. Natamani kuimba, lakini natamani ile ni kazi ambayo imenifanya nikawa Frida kama Frida.
Okay.
Kwa hiyo sasa siwezi kupata hivi nikasema nitaacha kwa sababu ya kuimba nyimbo za Injili.
Ah, haiwezekani.
Kwa kweli wanipokee tu watu, wasinihukumu, wanikubali tu kwamba hakuna namna.
Na wakubali tu. Hakuna namna hiyo.
Yes.
Shukrani Frida, labda kama una chochote cha ziada ambacho hawakijui mashabiki wako uambie.
Mimi ninawapenda na nawaombea na najitahidi sana kuwaliombea jeshi la polisi pia. Kwa kweli ninasikia na mzigo. Ninavyoona hivyo kila mmoja analijaji, napata shida kidogo. Lakini niwaombe watusamee kwa madhaifu yanayotokea. Ni binadamu, polisi ni binadamu kama binadamu wengine, la sivyo nawapenda sana na Mungu awabariki sana.
Shukrani sana.
Anashukuru sana.
Tayari.